Godi.
Naam.
Hongera kwa ushindi, hongera pia kwa timu yako kujaza uwanja. Hali ya kuwa timu iko Lindi, lakini mashabiki mmejitokeza KMC na kujaza full house.
Niwaambie kitu kimoja, Yanga ni klabu kubwa sana. Klabu ambayo andika wile. Klabu ambayo ina uwezo wa kujenga, kujaza viwanja hata vitano ndani ya siku moja, hata ukitaka viwanja 10. Like kwa mfano leo, yes, wile huyo. Kwa mfano leo tungekuwa hatukumtambulisha Shalulile, tukasema Shalulile atakuwa CCM Kirumba Mwanza. Umeelewa? Wananchi wanatakiwa waingie kiingilio shilingi 2000 kwenda kumtambulisha Shalulile Mwanza CCM Kirumba. KMC hapa tuko na Aziz Ki. Kule kwenye kiwanja cha Namungo tungeenda kumtambulisha Bwana Tule, tungeenda kumtambulisha Zokwane Arusha. Katika kila kiwanja kungekuwa na kiingilio, bado wananchi wangeweza kuingia na wakajaza full house. Yaani hizo sio shida zetu. Tumekuja kumpokea mchezaji mkubwa ambaye kila mwana Yanga ambaye alikuwa anatamani tumpate namba 10 atakayekuwa anapitisha pasi za kumpa Shalulile aweke kambani. Zile penetration pass ndio tulikuwa tunazisubiria. Kwa hiyo alhamdulillah tumeona leo Aziz Ki ametambulishwa, tunamjua kiwango chake. Hakuna mgeni wa Aziz Ki. Ana kiwango kikubwa kwenye mipira iliyokufa, ana kiwango kikubwa kwenye maamuzi eneo la mwisho, ana kiwango kikubwa cha kupiga pasi kwenye njia. Kwa hiyo watu wengi wa Yanga walikuwa wakiongea kwenye jambo la usajili, walikuwa wanamtaja sana Stephane Aziz Ki kwamba tunahitaji tupate like Azizi au Azizi mwenyewe. Alhamdulillah, viongozi tunawashukuru sana, mmetuletea mchezaji ambaye ilikuwa ni matamanio yetu, lilikuwa ndio hitaji letu, tupate namba 10 tuende tukafanye vizuri kwenye mechi za kimataifa.
Timu imekamilika sasa na rasmi msimu mmeufungua
Timu imekamilika. Timu imekamilika na rasmi msimu tumeufungua, lakini angalizo letu, hii ni football. Football dakika 90 wanacheza wanaume 11 kwa 11 uwanjani. Maana yake haimaanishi kwamba timu tulioisajili hii hatutafungwa mechi. Sije katokea siku tumefungwa watu wakaanza kuleta taharuki. Timu imetengenezwa, mechi za ligi ni mechi za ushindani. Umeona leo Namungo hapa wametugea mechi kweli kweli, wamepata na bao.
na wamefuta clean sheet.
Kwa hiyo kuna siku baada ya kupoteza clean sheet unapoteza kabisa mchezo wenyewe. Kwa hiyo uzuri ni kwamba timu tumeiona, timu yetu ni nzuri, inaweza kufanya vizuri zaidi kimataifa kuliko misimu yote ambayo tumecheza klabu bingwa barani Afrika. Yaani sio kwa ajili ya mechi, kwa ajili ya squad.
Kwa hiyo mechi moja leo
Mimi nakueleza squad kwa sababu maeneo yote yako vizuri. Yao kulia Shadrack Kiboka Medei Medei, hata mbadala wake Zimbwe Junior ndani pale bado hajarudi Diki, lakini wale wanaocheza wenyewe wanacheza vizuri. Kina Duke hajaingia Kifredi Ngoma, lakini unaona kama tutapata mechi hizi za haraka haraka hizi kuelekea kwenye Champions League, timu yetu itapata muunganiko mzuri na tutafanya vizuri zaidi kwenye kimataifa.
Kwamba tayari ni Yanga ya makombe.
Hii Yanga sio tu ya makombe, hii ni Yanga ambayo itatoa adhabu. Yes, bebeni hiyo kutoka kwangu. Yanga hii haitakuwa tu Yanga ya makombe, itakuwa ni Yanga ya kutoa adhabu kwa wote ambao watakuwa hawana adabu. Ukija kwa Yanga sasa hivi unacheza nao unakuja kichwa kichwa, utakula nyingi tu, yaani utaumia, sababu hatutakuwa na huruma. Idara ya ushambuliaji tu inatosha kuamua mechi. Yaani uwezo ukawa na Shetule, uwezo ukawa na Shashamani, halafu eti mechi kabisa imechacha na wewe unafunguka, tuache kukuadhibu, tutakuadhibu tu. Kama juzi mmeona kina Kangwanda mechi na Simba Sports, tungeweza kumaliza mechi hata na mabao matatu, lakini tumepoteza nafasi nyingi za wazi ambazo zilikuwa ni clear chance. Hata leo tumepoteza baadhi ya chance ambazo zilikuwa wazi na mabao bado yameingia matatu. Kama tutaconvert zile nafasi zetu zikawa mabao, kwenye ligi kuu Tanzania bara mabao yatakuwa mengi kutoka kwa Yanga na watu wataenjoy sana boli.
Peter Shalulile alipata nafasi mbili akashindwa kuzitumia licha ya kwamba nafasi ya tatu amefunga goli, na baadhi ya mashabiki walianza kulalama na kuanza kumtoa kasoro. Ni mapema sana.
Hao ambao watakuwa wanalalamika watakuwa hawajui boli. Messi mwenyewe nafasi za wazi anakosa, lakini ndio goti wa mpira wa dunia. Sembuse Shalulile si anafunga. Sisi tuta akaunti mabao ambayo anafunga, anayokosa hesabuni nyinyi. Sisi tutakaokuwa tunakuja uwanjani tutakwambia leo Shalulile kafunga ya kwanza, andikeni kwenye dayari yenu.
Msimu huu Shalulile anavunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga. Yeah, beba kutoka kwangu, mimi si ndo naongea.
Kwamba ni kuanzia 28 kwenda mbele.
Ehe, mfungaji bora wa ligi simezoea anaishia 17 mpaka 20. Msimu huu goli 27 zinafika. Na atakayefikisha ni Peter Shalulile, sio mtu mwingine. We chukua tu, mradi Aziz Ki uko pale, atazipiga zile pasi zinazohitajika. Wakina Zokwani wapo, wakina Kangwanda wapo. Shalulile atafunga mabao 27 plus.
Msimu huu.
We beba kutoka kwa mimi, ndio naongea. Ikifika katikati ya msimu, we anza kuhesabu alianza kufunga mpaka katikati ya msimu, utapata majibu mpaka msimu unaisha, Shalulile anafunga mabao mangapi. Chukueni, malizeni nini nayo. Ila uwanja wa mazoezi nimeuona wa Bukoba.
Ndio.
Toa neno.
Mtoe neno.
Ndio.
Mtaenda na nyinyi.
Hamna shida. Kwa klabu yenye akili unafanya mipango mapema, utafuta sehemu ya mjini, unafanya mazoezi afu kule utaenda tu. Yaani huwezi ukawa una shamba kama lile ukamalizia mazoezi pale. Lakini wanastahili kufanya mazoezi eneo lile kwa sababu huwezi ukawa una mshambuliaji kamkumbe kamkumbe kama yule waliye naye.
Teka la boli Dumbia.
Sitekalao Dumbia yule teka kamkumbe kamkumbe. He. Kiwanja pekee ambacho anastahili kucheza steka wao ni kile cha mazoezi walichokiona leo. Yako mengi sana wanatakiwa wajifunze kwenye uongozi. Yaani hapa naongea na wanasimba sasa wenye akili timamu. Kama una viongozi imara, haiwezekani mechi ya Kagera Sugar na Simba ilipangwa karibuni miezi miwili iliyopita, hawakuenda hata kufanya survey ya kujua wataenda kufanya mazoezi wapi. Hawaonyeshi viongozi wao wako serious kiasi gani. Hii inawapa somo viongozi wa Yanga hawa. Leo si tumepangiwa kimataifa na wale suka mkumbe kamkumbe gani wale. Yanga washafanya huko, washafika hadi kwenye hiyo nchi, washajua watalala wapi, watafanya mazoezi wapi huko Gaborone. Inawezekanaje viongozi wa Simba Bukoba, yani Kagera hapo ni pa kushindwa kufanya survey kujua timu inafanya mazoezi wapi? Are you serious? Wana Simba mpaka saizi mmelala, mmedolola, mnashindwa kuwakata makofi viongozi wenu kweli? Ah, mimi si he, dada unashangaa ukiwa na viongozi kamkumbe kata kelbu tu, usiulize. Wale hawana ushirikiano. Yaani mimi nakwambia, na kama itatokea Yanga inacheza Bukoba, eti hawa viongozi wa Yanga hawajapata uwanja wa mazoezi, ndo wanastukia kwamba eti viwanja, hiyo haiwezi kutokea dadangu, nakwambia ichukue kutoka kwangu. Haiwezi kutokea. Yanga yani najua inalala wapi, itakaa wapi msimu mzima. Tukienda sehemu fulani tutafika sehemu fulani na mazoezi tutafanya sehemu fulani.
Mnakuja kucheza na Coast hapa ambaye ametoka kujeruhiwa leo dhidi ya Mashujaa.
Coastal Union. Wewe unajua kwa nini tumehama kule Shabala Bibi?
Na mmerudi hapa KMC.
Ndio tuambie
Sisi tunajua hapa ndo kuna kitovu chetu sisi cha mpira, cha mabao. Hapa kuna mabao mengi sana tunafunga. Hatuwezi kwenda kukaa kwenye uwanja ambao shabiki uko mbali na Shalulile. Yaani kuna eneo sio la Selemani Nyambui sio la kukimbia. Shabiki mpaka sauti ifikishe kwa Selemani Nyambui ipite imfikie Shalulile leo. Tumerudi hapa. Shalulile akigeuka kitaka kurusha mpira anamuona Godi Yanga, sio anamuona nani, atamuona kila shabiki wa Yanga atamuona. Sisi tunataka tuongee na wachezaji wetu hapa KMC. Tatu hazitoshi. Tunataka saba.
mbele ya Coast.
Sio Coast tu, yeyote atakayekuja KMC akiondoka chache kala tano. Weka kwa kutulia. Ndio Yanga mpya imejengwa hiyo na Ghalib Said Mohamed, mtu hatari.
Tutarajie kuziona saba kuanzia kwenye mechi ya Coast.
Tarajia kuziona 7, 8, 10. GSM amepandisha hadhi ya ligi ya mpira wa Tanzania.
Tukutakie usiku mwema.
GSM amepandisha hadhi ya ligi ya Tanzania. Wewe ulitegemea Shalulile atakuja kucheza hii ligi?
Hela.
Fumba macho na kufumbua. Wengine hela zao ziko benki. Hela ya mwanaume inatoka, inaleta watu. Wewe unajua huyu mwanamume hapa alovunjiwa leo rekodi ametoka kwa shilingi ngapi alikotoka huko? Kaeni kwa kutulia, tumevunja rekodi ya usajili.
Hela ipo.
Utambulisho uliofanyika hapa leo ndio kwa mara ya kwanza ufanyika Tanzania.
Godi, usimalize maneno.
Asanteni.